Naapa kwa kusema, nitasadiki, nitasifu, nitatangaza kote duniani alama hizi, na popote nitakapozitoa siri hizi, basi nipo tayari kunyofolewa ulimi wangu na kutupwa mbali chini ya bahari. Hili ni agano ambalo alipewa Diamond Platnumz kipindi akijiunga na Freemason. Ukiambiwa Diamond Platnumz unazungumzia msanii ambaye mkubwa nchini Tanzania na anajulikana dunia nzima, lakini Diamond amekuwa ana sifa za Freemason. Wengi wamekuwa wakijaji kwamba Diamond ni Freemason, lakini wakiwa wanaogopa kujisema wazi kwamba kwa nini wanasema Diamond ni Freemason. Lakini leo utaenda kujua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni Freemason kupitia alama zake ambazo anazo kwenye vidole. Ukimtazama Diamond Platnumz upande wake wa mkono wa kulia na kushoto amevaa pete kubwa. Pete hiyo kubwa ambayo ina ishara kabisa za Freemason. Amevaa fuvu la mtu ambapo inaashiria damu, na siku zote fuvu la mtu ambalo wanaita kwa Kiingereza toxic kwamba linamaanisha ni hatari, danger. Zile ni kafara. Pia ukimfuatilia Diamond ukiingia katika ofisi zake, yani pale WCB mezani, lazima utakutana na mafuvu ya vichwa vya watu ambapo zile ni alama kabisa za Freemason. Ukimtazama Diamond Platnumz kwamba unadhihirisha ukweli mtupu kwamba yeye ni Freemason kulingana na vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa, uvaaji wake, mara nyingi video zake akishuti huwa anapenda kuvaa nguo nyekundu. Tunarudi katika upande mmoja wa wimbo wa Tetema ambao alishirikiana yeye na Rayvanny. Ukiangalia Diamond Platnumz, madensa wake wale madensa yani wanaocheza mziki walikuwa wamevaa nguo nyekundu, yeye pia alivaa nguo nyekundu. Tunarudi kwenye wimbo wa Mwanza Nyegezi, kama unakumbuka ule wimbo, Diamond sehemu zote kavaa alama nyekundu na kuvaa alama nguo nyekundu kwamba anadhihirisha kwamba umwagaji wa damu uliotukuka. Ndio maana katika show zake nyingi ukifuatilia watu wengi sana hupoteza maisha. Vile vyote vinapelekea kwamba Diamond Platnumz kuonesha kabisa ni mwanachama mkuu na mshiriki wa Freemason, na sasa amepewa cheo kikubwa kabisa. Ndio maana ukimwona saizi shingoni amevaa alama ya simba. Yeye kujiita simba sio kwamba aliamua binafsi, bali alipojiunga Freemason kwa mara ya kwanza nchini Uingereza, Diamond Platnumz aliambiwa achague mnyama mkubwa mmoja ambaye huyo mnyama ndiye atakayekuwa kama kwake ni ngao, lakini Diamond Platnumz alimchagua simba, na simba ukiangalia ni mtawala, na ni kweli mpaka sasa Diamond katawala mziki wa Bongo Flava Tanzania, hakuna kumshusha. Ukitazama kupo washiriki wake mbalimbali, wapinzani wake Tanzania kama Alikiba, King Kiba leo kutoka Rockstar, yeye bado anajaribu kufight lakini anashindwa. Kwamba mbugani ni mtawala ni simba, basi Diamond akiendelea kushika. Lakini watu wengi wamekuwa wakimkazania Diamond kwamba ni Freemason na kukataa. Lakini sasa leo siri kede kede utaenda kuzijua ndugu msikilizaji. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon ya habari zetu zitakapokuwa hewani. Tunakuja na neno moja linaloitwa WCB Wasafi. Wasafi Classic, kwamba ukizungumzia Wasafi Classic Baby, yani WCB, angalia yale maneno WCB yalivyochorwa, zile herufi ambayo ni W afu inakuja herufi C afu ni B, kwamba zimechorwa alama ya engo, engo yani pembe tatu. Na tunaangalia kwamba alama za Freemason nyingi zimekaa pembe tatu, kwamba ukiangalia ile wanaita pembe tatu iliyokaa kwa ajili ya kuchorea, kile kipembe tatu kinaonyesha kabisa kwamba ile ni alama iliyotukuka ya Freemason. Lakini ukiangalia neno la WCB lenyewe linaendana kabisa kwamba lina herufi ambazo zimepinda kwa herufi ya V, na pale inamaanisha Freemason. Ndio maana neno lile Wasafi unakuta kwenye alama zile ile mimili mitatu ya piramidi, yani piramidi tunazungumzia piramidi zilizoko Egypt, kwamba kuna alama nyekundu. Kwa nini alama nyekundu katika lebo ya WCB? Kwamba lebo ile lazima iandikwe kwa alama nyekundu kwa sababu Diamond Platnumz ambaye ndio mkuu ambaye tunaweza kumuita CEO wa WCB, yeye ndiye mkubwa na Freemason aliyetukuka. Tunaangalia wasimamizi wake wote wa Diamond Platnumz, ukizungumzia wasimamizi wake waliopo pale wote wanatokea Alama ya Freemason. Lakini wengi wamekuwa wakipinga kwamba labda Diamond kafara zake huwa anatoaje. Basi leo utaenda kuzijua kafara anazozitoa Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz anaweza kuzitoa kafara zake kupitia vitu visivyopungua vinne. Kwanza kabisa show anazopiga, kwamba show zake muda mwingi akiwa jukwani huwa anavaa, akivaa nguo nyeupe basi na singlet au kavaa nguo nyekundu, basi jua kabisa siku hiyo kafara moja kwa moja inaenda kutokea. Na kurudisha way back kidogo kitambo, ambapo tunarudi show moja Diamond alipigaga eneo la Sumbawanga, walidondoka jukwani. Pale kudondoka kwa Diamond Platnumz inaonyesha kabisa ni matatizo ambayo alishaanza kuyakosea masharti. Pia tunakuja kwamba Diamond pindi atakapokosea sharti alivyopewa na Freemason, kwamba atakapokosea sharti moja basi ule utawala wake utavunjika. Tunaanza alipokosea tu sharti la kwanza, kama sikosei ilikuwa 2020. Baada ya kukosea tu basi lebo yake ilianza kuvurugika kwa kujitoa msanii mkubwa ambaye alikuwa tegemezi, unaweza kumuita Harmonize ambaye sasa anajiita Konde Boy, ambaye yeye mpaka saizi kajitoa, anajitenga, kwamba alivyokosea tu pale kwamba Harmonize baada ya kukataa kutoa kafara yeye mwenyewe ya kutoa wazazi wake, ambapo ilitakiwa Harmonize atoe kafara ili lebo ya WCB ijulikane dunia kwa ujumla, lakini alipokataa basi Harmonize alifukuzwa WCB, na hapo ndio kisa kilichosababisha Diamond akavuliwa cheo kimoja katika vyeo vikuu alivyokuwa amepewa Freemason akiwa kule amejiunga Uingereza. Pia sifa nyingine naweza kuhadisia ya pili kwamba Diamond show zake ukisikia anaenda kupiga show Marekani, kwamba kule ndio kanisa kuu la Freemason lilikotokea na wengi ndio waanzilishi wapo kule, basi Diamond kule huwa anapeleka kafara kubwa. Na mpaka sasa kama uamini kwamba Diamond imekuwa ni vigumu kuendelea kubebesha ujauzito kwa wanawake wake. Hii ni ya tatu, kwa sababu kafara iliyotolea mpaka sasa ni ya kizazi, na wale watoto wote walioko ni nembo ya Freemason. Ndio maana unaona watoto wake majina yao kama yanafanana, lakini ile yote ni nembo ya Freemason. Pia tunarudi katika nyimbo zake Diamond akiwa akiimba, ukiona akavaa nguo ya pundamilia, kwamba kafara ya temu hiyo itachukua sehemu kubwa. Kama takriban siku mbili kumekuwa kuna ugomvi wa yeye na Zuchu, kwamba ule ugomvi bado unaendelea kwa sababu Diamond siri zito alizonazo ni Freemason, Freemason iliyotukuka, yani Diamond Freemason, ambapo naongezea wakuu wa Freemason. Pia tukirudi katika nyimbo aliyotoa hapa mwishoni, ameimba na msanii mmoja kutoka India, kwamba Diamond alivalia mavazi mekundu. Ukitazama katika yale mavazi mekundu anaonesha alama ya vidole vile viwili ambavyo ni nembo ya Freemason, na katika vile vidole kuna pete ambazo zina fuvu. Hizo ndizo alama na kedekede zinaonesha dhahiri kwamba Diamond Platnumz ni Freemason, na kuna kuelekea kwamba kuna baadhi ya masharti anazidi kuyakosea, ndio maana wasanii wake wanazidi kukimbia. Diamond Platnumz baada ya wimbo moja kutoa akiwa yeye unaweza kabla hajatoa nyimbo yake na ameonekana tu ameshuti wakiwa na Barnaba, hakuvaa nguo yoyote. Nguo alizovaa ilikuwa ni nyeupe, pia kuna suti nyekundu, kwamba zile zote kwamba lazima asimamie katika sheria alizopewa na Freemason. That's why Diamond anazidi kuwa Freemason. Tukimzungumzia Diamond kwa sasa amekuwa tishio kiujumla, ambapo amefanya ngoma mbalimbali na wasanii wa nchi za nchi, ambapo kitu cha kushangaza ngoma hizo zimeenda on trending zote. Hilo swala kabisa linaonyesha Diamond ni mshiriki wa Freemason. Kafara zake za Diamond kwamba anazifanya kafara kupitia mama yake pia mzazi, kwamba Diamond lazima atoe kafara kubwa ili azidi kuheshimika. Na sasa kafara inayoenda kutolewa ni kafara inayokuwa tishio kwa dunia nzima. Kwa sasa mtasikia suni kuna vitu vikubwa vimetokea au wimbo mpya, basi mjue Diamond Platnumz ametoa kafara zito ambayo wengi huwa hawaamini wakiambiwa Diamond ni Freemason aliyetukuka. Bwana wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Asante kwa kunisikiliza, tutaendelea.